Kwa namba yake tu.
Naweza kumpigia?
Eh, tumuulizie mpenzi wako anaitwa nani? Kwa akiwa na wengi je? Kwa kwani wewe unamwamini achiti?
Ya, simwamini.
Kwa hiyo tunataka kujua kwa anachiti au la.
Ah.
Haiwezekani.
Najua anachiti bwana.
Eh, unajua kwa anachiti. Uko poa?
Eh, niko poa.
Unaitwa nani?
Wema.
Wema.
Eh.
Wema Sepetu au?
Ah, Wema tu.
Naona Valentine hii hapa.
Eh. Mpenzi sina.
Hauna mpenzi?
Sina mpenzi.
Upo single?
Mm.
Wewe unakuwaje? Ah, jamani aisee. Hivi kweli mnakubali kweli huyu mtu ni single kweli? Mimi hata siamini. Kwa vipi? Oya,
Kimwili nipo single ila kiroho niko na mtu.
Yupi wewe?
Yupo Canada.
Anaitwa nani?
J.
J.
Mm.
Uhakika?
Uhakika.
Una rafiki? BFF wako kabisa.
Ah. Yeah, ule pale.
Huyo hapo.
Eh.
Kwa tunaweza tukamtaja, tunaweza tukamuita hapa na akamtaja yeye.
Akamtaja nani?
Huyo nani? Ndio J, yeah.
J. Ah, mimi hakuna rafiki yangu mwenye hata nikwambie nipo naye mwingine hayupo hapa, lakini hata umuulize hivyo sijai kama atamtaja J.
Kwa hiyo J ni wa secret yani.
Eh.
Kwa hiyo yani umemficha kindakindaki.
Sasa.
Kwa hiyo anajua una mpenzi yani.
Ah, sina, si niko tu na yeye.
Kwa uchiti.
Ah, bado bado.
Really? Really?
Eh.
Kwa hiyo tunaweza kumpigia nani simu akamtaja yeye J?
Akamtaja.
Eh. Au tunaweza tukampigia J akakutaja na wewe?
Uko huko kabisa Canada unampigia.
Eh, tunampigia simu kawaida tu. Eti.
Eh, mbona mimi sina simu? Eh, mpigie.
Wewe una namba yake?
Namba yake.
Tumpigie kwa simu yako.
Ai, sio ya kwangu.
Ni ya nani? Eh. Ah, poa, tunaweza kumpigia kwa namba yake tu.
Naweza kumpigia?
Eh. Tumuulizie mpenzi wako anaitwa nani? Kwa akiwa na wengi je? Kwa kwani wewe unamwamini achiti?
Ya, simwamini.
Kwa hiyo tunataka kujua kwa anachiti au la.
Ah.
Haiwezekani.
Najua anachiti bwana.
Eh, unajua kwa anachiti.
Eh.
Kwa mnavumiliana.
Eh, tunavumiliana.
Madogo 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 hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Eti.
Mm.
Ah, I see. Pole dadangu. Kwa hiyo unajua anachiti kweli na ila unampenda sana.
Yaani yeye anajua. Ah, nampenda sana kabisa.
Da, I say, je, unapendwa? Unapendwa sana. Wewe mwanamke anajua una cheat na bado anakuacha. One day akija ukuacha utajutia sana. Eti asante sana.
Haya.
Haya. Ni aje?
Fresh.
Kama kawa Kapo hii.
kabisa. Ya imeenea.
Naona tayari mshawaka.
Tayari hapa maana ndio chuma yangu niko naye ndani na watoto.
Hapo umeoa. Umeoa yani.
Ya
Ah, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Fredi, mke wa bosi ya Mboka.
Bosi ya mboga. Kwa bosi ya mboga ndio huyo hapo.
Ya mwenyewe.
Bosi kama bosi.
Ya ndio.
Naona ushawaka ndugu yangu.
Aise kidogo sio sana.
Naona umewaka, kapo imependeza. Kwa ulifanyeje hadi kumpata huyo hapa?
Aise, yani ni changamoto tu, unajua kwamba mtu ukiwa unafuatilia unapata changamoto nyingi, unakuta kuna wengine nini, ila tu kawaida tu hivyo tukaendana nini, wale wengine wakapigwa swaga, basi tukaendelea na maisha.
Kwa mwisho wa siku ukamweka ndani.
Nikachukua chuma nikaweka ndani.
Eh.
Ya.
Ah, dada mambo?
Poa.
Kwa kitu muhimu gani ambacho uliona kwake hadi ukaamua kuolewa naye?
Anavutia, akivaa anapendeza. Hata hivyo ni mwanaume mzuri kwangu, ananipendezea.
Kipi kitu muhimu kwake?
Kitu muhimu kwake. Hiyo ni siri yangu sasa.
Kwanza toka lini ulikuja kumpenda yani? Unajua ile tunasemaga eti ah, subiri acha kwanza nimkubalie tu huyo. Ah. Kwa hiyo sasa wewe kuja kumpenda eti huyo hapa nimempenda, nimemkubali ndani ya moyo wangu. Ilikuwa lini?
Haikuchukua hata miezi, ni siku kama 3.
Siku 3. Ukaja ukamkubali kabisa. Kwa ndo mpenzi wako.
Ndio.
Umeridhia.
Sio mpenzi, ni kabisa.
Eh, mume wako. Ah, I see, nilikuwa nimekosea. Ah, I see, sorry sana. Haya, asanteni sana ndugu zangu. Haya.
Ah, fresh.
Uko poa?
Yeah, God bless.
Naona Valentine
Ah, imekamilika kabisa kama
upo na mama watoto.
Yeah, ndio ametupa.
Kwa hiyo mmefanikiwa kupata nani watoto wangapi kwenye ndoa?
Yaani mtoto mmoja tu, alafu ndio hivyo unajua vitu vya familia familia, mimba ikatoka.
Kwa hiyo ndio ilikuwa imetoka hivyo.
Eh,
Kwa hiyo sasa hivi mna mtoto au?
Yaani hatuna mtoto yani.
Hamna mtoto.
Bado Mungu
Ah, hajajalia. Oya bi mkubwa, mambo? Uko poa? Naona baba watoto.
Hamna.
Eh, bora mkataa sasa. Ah, tudanganya. Kwa vipi, una mpenzi?
Mpenzi ni nani?
Anaitwa nani?
Sio lazima nimtaje, no.
Kwa nini haupo naye hapa?
Yaani mimi sitaki tu kumtaja, na kama sipo naye hapa, amebana kidogo hapo nyumbani.
Kwa hiyo yupo nyumbani, sio USA. Ah, aisee. Kwa hiyo tunaweza kumpigia simu?
Kumpigia simu?
Eh.
Naweza.
Na anajua yupo huko.
Eh.
Naomba namba yake tumpigie simu. Tumuulize unaitwa nani tena?
Queen.
Queen. Ah, bwana naomba yaani tumpigie simu kwenye namba yako yenyewe hiyo. Wewe umpigie tu simu. Na naomba namba yake. Oya kati. Kama kaa. Njoo kidogo kwanza. Njoo. Njoo kwanza. Leo utakimbiza, uko poa? Uko poa lakini. Ah, sasa umependeza sana. Vipi, na mpenzi? Mpenzi unaye? Niambie.
Hapana, sina.
Na una mpenzi? Ila ex unaye?
Ndio.
Una namba yake? Unaweza kumpigia? Kwa nini?
Siongeagi naye.
Kwa unaweza kuniazima. Naomba namba ex wako. Njoo. Naomba.